Kumpoteza baba yangu kipenzi, moyo wangu unaniuma sana.
Kwani nimevumilia vya kutosha kiukweli, mama yangu.
Ni sehemu ya 16 msikilizaji ya simulizi hii ya Njia ya Kuzimu. Simulizi yake Zuberi Maruma na mimi msimuliaji wako ni Sumai Salum kupitia Simulizi Club. Usisahau pia tunapatikana Facebook kwa jina la Simulizi Club, pia tufollow kule Instagram kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Mungu akubariki. Jana sehemu ya 15 tuliishia hapa. Alipokaza macho yake mbele yake, aliona sura zile mbili ambazo hazikuwa njema kwake. Sura ya shetani Walvaa pamoja na jirani yake Mary. Alimjua fika yule binti, kwani walishakuwa marafiki kitambo kule kijijini na pia walikuwa wakipatana sana na mama yake. Kwa wakati huo alishajua kuwa binti yule ni mchawi, lakini hakutambua kuwa si mchawi tu, bali ni malkia wa wachawi mwenye nguvu kuliko wachawi wote ulimwenguni, na ni binti hatari kwa maisha yake. Na sasa alikuwa na dhima moja tu, kumwangamiza yeye kusudi yeye na mpenzi wake Waruvaa wapate kuitawala dunia. Ndipo alipogeuza shingo yake nyuma na kuona maeneo ya nyuma ya miili yao, yaani maeneo ya mgongoni yalotisha pia na kuzidi kumwogopesha. Binti, unashangaa nini sasa? Yapaswa wahi duniani ukaukomboe mwili wako kabla nafsi mbaya haijaivaa na kuutumia vibaya, ukakosa nafasi ya kuishi tena duniani na mwili wako. Ghafla Aileen akaisikia ile sauti ikimwambia, lakini hakujua atatoweka vipi au aende vipi. Hakujua ni vipi anaweza kutoka katika maeneo yale. Wakati akiwa katika kuwaza, ghafla akashtukia akiitwa kwa ukali, Aileen! Kiumbe cha ajabu msikilizaji, ghafla kikamdakua kama mwewe, adakuavyo vifaranga na kupaa navyo mpaka juu karibia na mawingu, na ghafla akamwachia. Aileen akaanza kuserereka kuelekea ardhini palipokuwa na umbali mkubwa. Hakuacha kupiga kelele, ila alijua ule ndio ulikuwa mwisho wa kuishi kwa nafsi yake ile, na laiti angetua ardhini asingekuwa hai tena. Lawama zote alizishusha kwa mama yake, kama si yeye yale yote yasingetokea. Leo hii anaangamia pasi na kuikomboa dunia, akiuacha mwili wake katika nafsi ya kiumbe kibaya. Akaufumbua mdomo wake na kuyafumbua macho yake kupokea lolote litakalokuja mbele yake. Msikilizaji, na leo sehemu ya 16 tunaendelea hapa. Hapana! Sauti kali ilisikika na kiumbe kile kilichovaa nguo nyeupe kilichokuwa pale njia panda upande wa kulia, Malaika Talfat akaelea hewani kidogo kuelekea upande ule wa kushoto katika njia ile ya kuzimu. Ila baada ya kufika maeneo yale ambapo Aileen alitoweka, kukawa na kama mvutano, na ghafla akarushwa nyuma na kuangukia pale alipoanzia, yaani katika barabara yake. Akaachia yowe la maumivu, ila hakukubali. Akajiamsha na kutaka kwenda tena, ila ghafla akajikuta katika kizuizi kingine. Alijikuta kafungwa miguu na mikono na mabwaya na mbawa zake. Ghafla akaserereka chini. Wakati akiwa bado hajajua afanyeje, akashtushwa na sauti kali ya kicheko, na alipotazama kicheko kilipotokea, macho yake yakakumbana na Waruvaa akiwa katika kile kiti cha kifalme akimwangalia kwa jicho kali tena lenye kunyunyuzika damu. Huu sasa ndo mwisho wako, akazungumza huku akitoa upanga na kunyanyua pale tayari kumsogelea na kummaliza. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Maana yake najilinda na shetani mwenye kulaani, najilinda na shetani mwenye kulaaniwa. Naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Baada ya Malaika Talfat kusema maneno yale, ghafla nuru yake ikauvaa mwili. Waruvaa akaachia yowe kali, kwani macho yake yaliathiriwa na ile nuru. Wazo lilomjia kichwani mwake ni kutoweka mahali pale, kwani hapakuwa na usalama tena. Pale pale shetani yule akatoweka, Ni kama waliambiana na malaika yule, kwani naye muda ule ule alitoweka na kwenda kutokea katika shimo Tulgufa. Hili ndo shimo Mary aliyomdondoshea Irene baada ya kumdakua kama mwewe, kwani angefika chini, msikilizaji, usawa wake ni kuelekea chini ya lile shimo ambalo kulikuwa na moto ambao usingebakisha hata fuvu lake. Juu ya lile shimo katika tundu lake, malaika Talfat akaelekeza mkono wake na kunuia maneno kadhaa. Ghafla pakatokea mfuniko ambamo juu ya mfuniko ule palijaa masponchi sponchi hivi, yani ilikuwa ni kama godoro. Akiwa pembeni ya lile shimo, Talfat aliendelea kunuia kusudi upepo mbaya wa angani usilete madhara kwa yule binti. Ndiyo, kwani baada ya Waruvaa kutoweka pale, alikuja kutokea eneo la shimo lile na kuufunua mdomo wake, moshi mweusi ti ukatoka na kuelekea angani. Kabla hujamfikia Irene, ulikutana na kizuizi na kusambaa. Shetani yule alikasirika na kuachia kombola katika kinywa chake. Vivyo hivyo, kombola lile alikufua dafu katika kizuizi kile, na hatimaye Irene akatua katika mfuniko ule, akapokelewa na wasichana warembo waliojifunika nyuso zao, wakampepea na kumkanda. Uchovu wote ukamtoka. Yote yale yalizidi kumkasirisha shetani, akatoweka kwa hasira. Talfat alikuwa katika tabasamu jepesi. Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Akatoa salamu na kuitikiwa na sauti tamu, msikilizaji, sauti laini za malaika wenzake waloshushwa baada ya maombi yake kwa Mungu, kwani ukimwomba yeye anaponya pasi na upendeleo wowote. Muda wote Irene alikuwa katika uso wenye furaha, kwani vyote vile alivyoona kama miujiza katika maisha yake. Mungu alimuonesha upendo wa pekee, ila bado kuna kazi nzito mbele yako. Kutoka hapa si kazi nyepesi. Tupo katika himaya ya wenyewe. Ulipita katika njia mbaya, njia ya kuzimu, na laiti ungepita njia ile ya kulia ungekuwa salama. Lakini ile ilikuwa na miba. Hapana, ile ni taswira ya Waruvaa aloijenga katika macho yako kukuadaa. Akaivaa sura yangu baada ya kuitambua dhamira yangu kuu kwako juu yako, na sasa anataka kuiangamiza dunia, ila wewe yapaswa usaidie kusimama kwa talanta ambalo umejaliwa na Mungu wako. Shika kitabu hiki, ni silaha tosha kwako. Tambua sisi bado tupo nyuma yako. Amka uelekee hivi, rudi duniani ukaikomboe dunia. Irene hakujibu kitu, akapokea kile kitabu na ghafla vile viumbe vikatoweka. Akajinyanyua na kupiga hatua kurudi nyuma, ila ghafla mbele yake akazuka joka mkubwa aina ya chatu. Nyoka yule akajirusha na kujisokota katika mwili wake. Kitabu kile kikampokonya na kuelekea ardhini. Yule nyoka akazidi kujikunja na kumsababishia maumivu makali. Ni wazi msikilizaji, baada ya lile tukio mwili mzima ulimtetemeka kwa hofu. Usifanye chochote Waruvaa kwa huyo kiumbe, akatamka yule malaika, huku uoga ukionekana wazi wazi. Nguvu zako ni chache sana kushindana na mimi Talfat. Nadhani ulisahau maagizo ya Mola wako, uwe naye sambamba ukampa kitabu hiki cha maneno matakatifu pasi na kujua nilikibadilisha kitambo na ulichukua ambacho sicho. Talfat alishtuka, akakisogelea kile kitabu na kukishika. Ile anakikamata tu, ghafla ukazuka mti wa ajabu uliokuwa na mtego. Waruvaa akabebwa juu juu na kurushwa na kamba ile, akawa kichwa chini miguu juu. Ni kitendo cha sekunde kadhaa tu, kicheko kikatawala eneo lile. Waruvaa alijiona mshindi. Mimi ndo Mungu wa dunia hii na ulimwengu wote, akapaza sauti msikilizaji. Sauti yake ile ikasababisha tetemeko la ardhi na mawingu katika ulimwengu huu. Mimi ndo Mungu wa dunia hii na ulimwengu wote, akarudia tena kauli yake. Safari hii haikuwa na furaha tele. Akarudia tena kauli yake, safari hii ikiwa na furaha tele. Akaachia kicheko akikumbuka mbali sana. Ni wazi malengo yake yalikuwa yakienda kutimia. Je, nini kitaendelea msikilizaji? Waruvaa ataitawala dunia vipi? Huo ndo mwisho wa Irene na malaika Talfat. Shetani mkuu Lusifa alikumbuka mbali sana. Alikumbuka miaka kibao nyuma, kabla ya kuzaliwa Kristo na kabla ya kuumbwa Adam. Ilikuwa ni mojawapo wa malaika aliyemwabudu Mungu kweli na kumwabudu. Aliyemwabudu Mungu wa kweli, msikilizaji. Ila ndoto yake kubwa yeye ilikuwa ni kuishi katika bustani ya Eden Na katika ulimwengu huu. Pia alitamani avitawale viumbe vyote navyo vimheshimu. Mawazo yake yale yalikuja kufutika baada ya kumshuhudia Mungu akimuumba mwanadamu kwa kutumia udongo. Waluvaa kutokana na uwezo wake aliojaliwa na Mungu, kwa kuwa kipindi hiko Mungu alimpenda sana, akimtizama Mungu akikiumba kile kiumbe kwa mapenzi makubwa. Akagundua ya kuwa Mungu atakipenda kiumbe kile zaidi hata ya namna alivyompenda yeye. Basi Waluvaa akamweleza Mungu, je, kwa nini wamuumba mwanadamu kwa mapenzi mazito hivyo juu yake, wakati unajua fika ya kwamba huyu umuumbaye hatokutii kamwe, na hata huko duniani utakapowapa waitawale watamwaga damu na kuuana wenyewe kwa wenyewe. Mungu akamjibu akasema, mimi najua kila kitu, mimi natambua hata usichokijua. Msikilizaji, baada ya hayo mengine mengi pia ambayo nilikwambia kipindi cha nyuma kwamba Waluvaa akakataa kuwapa heshima wanadamu, Mungu akaamua kumtenga katika ufalme wake. Hivyo pia Waluvaa hakulipenda hilo jambo, akaendeleza mashambulizi yake mpaka leo hii baadhi yetu wanamwabudu yeye. Pia akaanzisha dini yake ya Freemason ambao watu wengi tunatamani kuingia pia kwa sababu tu tupate pesa, lakini tutambue kwamba hiyo ni njia ya kuelekea kuzimu. Waluvaa baada ya kukumbuka haya yote akaachia kicheko huku akimwangalia Talfat akining'inia miguu juu kichwa chini. Akazidi kumbana Aileen, ambapo sasa hata kwa muda huo kuomba alishindwa. Binti yule alikuwa katika maumivu makali. Duniani, msikilizaji, kilikuwa ni kikao cha familia baada ya matibabu kupita. Zuberi ilibidi tu aukubali ukweli kwamba madaktari walimpima vibaya Aileen, kwamba na wala hakuwa amekufa. Moyo wake ulifarijika sana kwa kuwa Aileen kwa wakati mwingine alimpenda sana, katu hakutaka ampoteze. Kikao kilichokuwa mbele yao ni juu ya harusi yao, ila Aileen alimshangaa Zuberi baada ya kumuomba waishi tu pasi na ndoa. Kwa nini tuishi mpenzi pasi na kuoana? Japo Zuberi alishtuka kwa kauli ile, ila si kwa wale watu wengine walioketi pale, marafiki zake wakubwa na Zuberi. Zilikuwa ni nafsi chafu zilizoivaa miili ya watu, wakamuunga mkono Aileen, msikilizaji. Kwa hiyo zile nafsi kutoka kuzimu pia ziliingia kwa hawa watu tena. Mwisho Zuberi akakubali kuishi na Aileen pasi na ndoa, akisahau kufanya vile ni kuendeleza uzinzi au kuzini, na kuzini ni makatazo ya Mungu na sheria zake. Maisha ya ndoa yakaanza. Usiku Zuberi alishtuka wakati akiwa katika tendo na kiumbe yule, kwani ndani ya ile ladha aliyoisikia alipokelewa na ubaridi na ukavu ambao haukuwa wa kawaida kwa binadamu wa kawaida. Jambo lile likampa mashaka, na hapo ndipo alipopania kuanza uchunguzi mara moja. Ila tendo lile moja lilisababisha kiumbe kile kibebe ujauzito, na si kiumbe kile tu, msikilizaji. Hapana, viumbe vitatu vya aina ile vilivyoingia katika miili ya wanadamu vyote vilipata ujauzito katika usiku ule wa siku moja, na ndani ya siku ile ile waliacha ile miili na kukutana chini ya pango, vyote vikiwa na furaha. Tumeanza kwa mafanikio makubwa sana, na baba yetu atafurahia hii dunia tutaitawala na itatawaliwa na viumbe vyetu vyote, na tutavifundisha kumwabudu Baba wa Rufaa. Waliongea kwa sauti, msikilizaji, ya kusikilizana wao, huku wakiyashika matumbo yao. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa mafanikio ya shetani mkuu Lucifer au Waluvaa. Hey, msikilizaji, tukutane sehemu ya 17 ya simulizi hii ya Njia ya Kuzimu. Naitwa Sumai Salum, kwaheri.